Simba kike inapata mimba.
Eh, Labda nitapata mimba.
Ninakwanga kali.
Nifanyiwe artificial insemination.
Hapana, tucheze kama sisi.
Sitaki.
Eh, bro, nani wewe? Unaleta drama hapa.
Msipigane, msipigane.
Unaleta drama gani hapa?
So namuuliza maswali yenye hata anajua.
I have some medical I have some issues.
You have some issues.
Wewe ni lesbian.
Hata usiwasaidie.
Nataka mimi nivunje mbavu na kwa sababu yenu.
Hao ni hii ni malavidavi.
Nyinyi mpigane tu.
Gonga kabisa, huyu alikuwa na mdomo sana. Kumbe ako na mdomo na hata hana nguvu. Mwanaume anapiga uui, mwanaume anapiga nduru.
Samia.
Mwanaume wako anapiga nduru, huwezi msaidia.
Mwanaume wangu umepata watoto wakikaa
Mwanaume wako
Huyu anakaa tu kwa nyumba na providea everything ambayo anataka.
vibaya. Umepata watoto wameparara.
Bro.
Oh, si ni pesa yangu.
Mtu amenona matako ni kubwa lakini hana akili.
Wewe acha kuambia my man hivyo. Nini mbaya?
Your man, your man, simchukue mtoke naye hapa.
Ameshindia.
Huyu ni mwanamke.
Labda ni
Kuna mtu huku.
Huyu sasa ni nani? Mwanaume kwa bedroom yangu.
But
Kusema tunakujanga huko, hebu sikia huyu. Unataka kunipiga kwangu. Unataka kunipiga kwangu.
Hao wanawake nini nawasumbua? Na wewe ni nani wewe? Nipatie Hebu nipatie viatu zangu.
Nitawarusha huko nje kwa gate.
Huyu anaweza niroga huyu.
Utaenda
Toka, utaenda hivyo.
Sasa una umeniharibia ndoa. Babe.
Wewe mwenyewe
Hata niko na kifungu ya gate. Toka. Kujeni wafungulie gate.
Nipatie viatu zangu.
Wenda, wenda tutachukua viatu vingine. But babe,
Wacha kuniita. Talk about what?
Hii haijaisha hii. Hii haijaisha.
But babe,
Hii haijaisha. Hii haijaisha hii.
Ah, piteni, piteni muende.
Wewe toka.
Hata wewe unamfuata.
Toka.
Unaongea na mimi, hakuna mtu kitu naongea na wewe.
Babe, Please.
Toka. Enda huko.
Hiyo ni mbaya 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 sana. Lakini jua hiyo story nyingi. Siona wewe ni mwanamke mzuri. Unaweza kuwa hata bibi watatu wangu.
Wa bwana nani? Eh, nani amekwambia natafuta bwana?
Acha story nyingi.
Watu wa nguvu, watu wa power. So guys, tuko hapa, najua mnashangaa kwani kunaendaje. Niko na watu wawili ambao hawajuani, wamekutana tu kwa mara ya kwanza, lakini nyinyi msijali. Ndio mambo inaanza kuchemka. Mercy alisema anataka kuongea na brother ya yule jamaa ambaye alikuwa na bibi yake. Watu wangu ni mbaya. Mambo vipi?
Salama sana.
Uko fiti?
Niko fiti kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fine? Uliniambia nikuitie huyu jamaa, si ni wewe ndio ulisema?
Mwenye ameoa bibi yangu pia.
Mwenye ameoa bibi yako. Haya, sasa ndio huyu hapa, ongeeni. Bro.
Yes.
Huyu client wangu Mercy alisema anataka kuongelesha. Na the reason anataka kuongelesha, anataka kujua 1 2 3.
Okay.
Ulikuja vita kidogo, ukapiga ndugu yako kidogo, sijui nini katokea.
Yes.
Sha, ukapotea. So anataka kujua who are you. Is it possible tuelezee kidogo wewe ni nani?
Okay.
Anataka kukusikia. So she's here.
Okay. So mimi ni mzee wa ule bibi nilikuwa napigania. So Nancy, yeah.
Nancy. Nancy is your wife.
Oh, yeah, Nancy, she's my wife.
Hebu tupee story kidogo, ulimuoa wakati gani, mna watoto wangapi? Akisikia vizuri ndio akikuuliza swali yake akuwa anajua anaongea na nani. So introduce yourself to her.
Okay. My name is Baraza.
Baraza.
So Nancy, she's my wife.
Okay.
Na tumeoana sahii like 8 years.
8 years.
Na tuko na watoto wawili. Yeah, so yeye ndio tumeishi naye kwa hiyo muda yote mpaka wakati huu nimekuwa naenda kazi nje, narudi, naenda narudi huko Australia. Shughuli tu za kazi hapa na pale. Yeah.
So wewe unafanya kazi Australia, that is what you are saying.
Yeah, exactly.
Okay. Mercy. Umuulize maswali, ndio huyo hapa ulitaka kuongea naye, mimi nimemleta. Anafanya kazi Australia na bibi yake amekuwa na 8 years na ana watoto wangapi? Wawili. Na mmoja tulishamuona, alikuja na yeye. Wewe mwingine?
Huyu mwingine alikuwa shule.
Oh.
Yeah.
Sawa. Mercy.
Sasa umesema mmejuana na Nancy for 8 years.
For 8 years, yeah.
Mi nafanya kazi South Africa.
Okay.
Na nimeoa Nancy for a while now. Mpaka nikajenga nyumba. Tulikuwa tunaishi na yeye. But of course si kuishi na yeye ile ya mimi hukuja Kenya mara mbili kwa mwaka.
Okay. Na alikuwa amekwambia ameolewa?
No. Hakuniambia.
Wow. Sasa unaona hapo ni makosa.
Na nilimpata kwa nyumba yangu na brother yako. So wewe na brother yako ndio kuna issue, sielewi nini inaendelea.
Issue ni kuna makosa ili happen, sikuwa nimeambia ndugu yangu niko na mke. So nilikuwa napanga kwenda kwa introduce next month. Sasa hiyo harakati ni kama ndio walijuania na yeye hapo, na kujua ni bibi yangu.
Wakaanza nini mahusiano ya kimapenzi na kwa nyumba yangu.
Wakaanza Unasema walianzania kwako? Kwako.
Eh, si nimekwambia Nancy tumekuwa tukiishi na yeye.
Nimepata kwa nyumba
Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya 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 sana. Lakini jua hiyo story nyingi, siona wewe ni mwanamke mzuri. Unaweza kuwa hata bibi watatu wangu.
Wa nani? Eh, nani amekwambia natafuta bwana?
Acha story mingi. Ah, unakaa eh.
Story mingi, unaniambia niko na story mingi sasa.
Acha mambo mengi.
Wewe unadhani mali nakuwa hakuna mwanaume wenye wako na pesa?
Na sikatai wako, lakini mimi umenifurahisha, naona unaweza kuwa namba tatu.
Oh my goodness. Hebu sikia huyu ni kama ulikuwa unanitafutia bwana already na mimi sitaki bwana.
No, wewe ndio uliniambia unataka kumuongelesha. So mimi nikamleta.
Mimi nataka kujua, nilikuwa nataka kujua ukweli because Nancy nilikuwa nampenda, nampenda bado.
Yeah.
But zile vitu, zile drama amenionyesha hapa. Sielewi ni side gani iko loyal. Mimi nimeonyeshwa vumbi na wanaume. Sasa hii nimekuja kuonyeshwa vumbi tena na mwanamke. Sasa hakuna mtu naamini sasa.
Mimi naweza niamini tu, acha mambo mengi.
Hapana. Wewe naweza
Lakini bro,
Unaweza kuwa unacheza kama
kuamini na nimesikia
unasema
sisi.
ukipigiwa simu na bibi.
hakuamini na unasema akuwe bibi watatu, si basi uache hao wengine umchukue.
Hapana, hao ndatengeneza tu hao wote.
Unataka wote.
Wote ndawatengeneza.
Mi niko sawa brother.
Target unataka kuwa na wanawake ngapi target?
Nikipata hata wanne ni sawa, lakini huyu ako sawa kwanza.
Hata huyo bibi yako nimekuachia.
Eh?
Mkae tu na yeye because huyo mwanaume umalaya anafanya iko level ingine.
Umeniachia.
Siwezani nayo.
Na sasa brother yako mliresolve aje, mliongea?
Ah, bado hujaongea, niko na hasira naye mbaya sana.
Uko na hasira?
Ndio nilikuwa nimemwambia kama anaweza kuja.
Mbaya sana.
Akaniambia atakuja. So I'm hoping atatujoin in a few.
Acha akuje. Juu mimi sitaelewana na yeye bado. Hata ukimuita siwezi elewana naye kwanza.
Itakuwa alikuwa bibi yako.
Oh.
Ah, anamelala aje na bibi yangu, anapatikana naye kwa nyumba ya wenyewe.
Lakini bro, si
Na unajua alisema hiyo nyumba ni yake. Brother yako ako na kiburi sana.
alisema hiyo nyumba ni yake.
Ako na nyumba?
Ako na nyumba ye.
Ai. Mimi sijaijua kama amejenga.
Alisema hiyo nyumba ni yake, but hiyo nyumba tunajua ni ya Mercy.
Oh, Mercy uko na nyumba?
Kiburi anatoa wapi?
Niko na pesa bro.
Mercy ni tajiri.
Hata mimi niko na pesa.
Labda kukushinda.
Net worth yako ni ngapi?
Unataka kujua net worth yangu siuanze na yako.
Yangu ni 3 billion.
3 billion.
Yeah.
Basi bado nimekugonga. Niko na 10 billion worth net worth.
Na bado kuna ingine inakuja. Karibu trilioni 1.
I wish you all the best.
Mnataka kupigania pesa bana.
Kama ni pesa tuweke kwa meza.
Hatupiganii pesa.
Kila mtu aweke zake kwa meza.
Unataka kuweka pesa? Huyu anajaribu kucheza game hataweza.
Naweka hiyo trilioni 1 na hiyo bilioni 3.
Ama tufanye challenge, wewe uweke zako hapa, yeye aweke zake hapa, tuone nani ataweka mingi.
Mi sitaki kulinganisha pesa zangu na zako bro.
Haina shida. Nyumba zile niko nazo nje na ndani ya Kenya hii na huko Australia ni nyingi sana.
Na bado brother yako anakuamilia mali yangu kadogo tu hiyo ya hapa anakuamilia.
Na mbona brother yako anataka nyumba yake by force?
Nyumba ya wenyewe.
Eh, anataka nyumba yake, but tulimpata ndani anataka kubaki hapo ndani.
Na bibi yako anafanya umalaya kwa nini kama uko na pesa inaweza mtosheleza
Kama anafanya malaya, labda hiyo iko kwa akili yake. Juu pesa naye ako nayo, ako na magari kama 10 kwa boma.
kwa damu yake? Sasa unajaribu kusema Nancy ako na pepo because hiyo hata mi naona ni kama ni pepo mbaya.
Hiyo ni unajua inaweza kuwa ni familia pia. Unaangalia mtu from background.
Mali alitoka.
Background. Unaweza kuwa unamprovidea kila kitu, lakini kuna ile kitu ana iko kwa moyo.
Kama tu wewe, kama tu wewe.
Mimi si hiyo, lakini pesa iko.
Lakini si unajua hata wewe uko na pesa, lakini pia wewe ni kikulio.
Ah, unajua mwanaume, si unajua tu mwanaume.
Eh, pia oh, so
Anakula sana.
Yes.
unajaribu kusema wanaume wanafaa kuwa cheaters, wanaume wanafaa kuwa na wanalala ovyo ovyo vile wanataka.
Mwanaume lazima tu akuwe mwanaume. Lakini sasa wewe juu umenifurahisha, unaona tukiunganisha hiyo
Unajua
Hebu acha kusema story ya kukufurahisha.
biashara inakuwa mzuri sana.
Hakuna kababa, pole.
Inakuwa mzuri. Ah, usiseme hivyo.
Ni mwe ng'ang'ana tu na Nancy muone vile mtalea watoto.
Hata wewe ni mwanamke una deserve.
Mko na watoto wazuri, endeleeni kulea wao.
Hata unaweza zalia watoto wengine na tutashughulika. Pesa iko, tutawalea tuwasomeshe.
Eh, I wish you all the best.
Hey, umekataa kabisa.
Eh, eh, sitaki.
Hey,
Yeah.
sasa utaamua aje?
bro,
Umeamua aje sasa? Hivyo tu ndio msimamo ya mwisho.
unajua Mercy, nikupea dakika moja ongee naye.
Eh. Hakuna dakika nataka. Mi hata nataka kutoka niwache kama mna solve hizi issue zenu. Juu nimekuwa kwa drama, nimetaka explanation zingine naelewa.
Unajua simu yangu ina vibrate na niko sure mtu ananipigia ni mtu wako.
Mtu wangu?
Eh.
Kutoka wapi?
Si yule mwenye alikupigia akakwambia ukasema kwa mkutano
Ukasema kwa mkutano.
Huyo alikuwa wa kazi.
anakuja.
Ako wapi?
Si ananipigia simu, na simu yangu na vibrate. Si wacha nimuendee dakika moja juu nilimwambia akifika kwa gate anishtue.
Sawa.
Nilichukua simu yako kidogo tu nikatoa watu wangu.
Sawa sawa.
Acha nilete mtu hapa.
Sawa sawa.
Nataka muendelee.
Unaonaje?
Unasema story ya kutaka kuoa bibi watatu.
Unaonaje? Tu Wewe unaweza kuwa watatu na tucheze na
Utapata tu. Mimi siwezi taka kuwa bibi watatu wa mtu.
wewe pia unatosha mboga. Wewe ni kama wengine tu, unajua tu tupatane tu,
Najua natosha mboga lakini siwezi tosha mboga kuwa bibi wa kwanza, wa pili ama watatu. Labda nikuwe bibi wa kwanza wa mtu. But la mimi nitaoa tu tena, usijali.
lakini kila kitu deserve, kila kitu iko yenye unataka, kila kitu unataka, kila kitu.
Kama gani? Hakuna kitu sijawahi fanyiwa, hakuna kitu sijawahi pata.
Sasa yangu itakuwa special kushinda hizo zingine.
Hakuna special.
Kila mwanaume ako tofauti.
Wewe tu ni mwanaume kama hao wengine.
Ah, hawezi linganisha na mwanaume mwingine, hawezi.
Na si nimesikia ukipigiwa simu ukisema uko kwa meeting.
Wewe tufanye hivi, to make deal.
Hakuna kitu tunafanya.
Hii kitu ni mimi na wewe, eh? Hii ni kitu unaweka na mimi naweka kwa meza.
Najaribu na kuhurumia pia.
Mbona unanihurumia? Mimi nakaa maskini?
Sijasema wewe ni na mimi unanihurumia juu mimi ni maskini ama?
Sijasema wewe ni maskini pia.
Mbona unataka kunioa na sitaki ndoa?
Sijasema wewe ni maskini. Nataka kukuoa.
Mbona unataka kunioa na sitaki ndoa?
Eh?
Sitaki ndoa, nashukuru. Niko heartbroken saa hii. Unaniambia stori za ndoa?
Tunaweza tengeneza hiyo heartbroken na ikuwe sawa.
Oh my goodness. Sorry but ni kama umejaribu lakini sitaki.
Tutatengeneza. Najua utaweza, hakuna kitu ngumu.
Sitaweza.
Hata mimba, hata ndume inaitwa aje, hata simba kike inapata mimba. Na inakuanga kali.
Labda nitapata mimba. Nifanyiwe artificial insemination.
Hapana, tucheze kama sisi.
Sitaki.
Mbona unakataa? Kuna kitu ngumu chini ya jua.
Kunayo.
Gani hiyo?
Kuna vitu, kuna kwanga na vitu ngumu mingi. Kama sasa kukubali kuolewa na mtu ameoa bibi yangu. Amemzalisha watoto wawili already.
Sasa hiyo ni hiyo. Unajua sasa kuna utaoleka na mwanamke mwingine.
Na si tumekaa na yeye miaka 5.
Mimi ndio na deserve. Na mimi ndio naweza zaana na wewe.
Kwa hiyo umesema umekaa na yeye miaka 8.
Kukaa na yeye ni sawa, mimi ni nani? Mimi ni nani?
Basi alikuacha akanikujia.
Hapana, unless kama
Amekuwa akikula pesa zangu, which means hata hujakuwa ukituma pesa enough.
niko na details zote, nilikuwa namtumia pesa yote ya kutosha.
Basi ndio nakwambia hujakuwa ukituma pesa enough.
Pesa yote ya kutosha nilikuwa natuma.
Watu wangu nimeleta mgeni.
Eh, wa nini nini nini?
Babe. Oh,
Hizi
mnafanya nini
Ah,
drama zimekuwa mingi.
hapa?
tumekaa tu hapa. Kwani umetokea wapi? Umejuaje niko hapa?
Niliambiwa gift. Sasa kumbe wewe ndo gift.
Hapana, hapana.
Wow. I'm so happy.
Ah, hapana.
HK, mimi si hizi drama zimekuwa mingi.
Umejuaje niko hapa?
Huyu jamaa alikuwa anakuambia nini?
Kuna huyu.
Hebu tukae basi kidogo.
Eh?
Nataka tuongee
Nimeitwa na huyu.
Tujaribu kusolve.
dakika 2 tu alafu ni wa release.
Ai.
Tukae chini kidogo.
Sasa uko
Ai.
Bro, take a seat.
Hapana, nini naendelea? Kwani ulikuwa unaniletea
Huyu si ni mtu yako.
ni nini tena unatetemeka kama
eh?
Tukae hapo kidogo.
unatetemeka?
Eh? Ai, hizi ni gani tena bana?
Wapi?
Anatetemeka.
Hizi nini?
Imagine.
Nini hizi zinaendelea?
Unashinda.
Umejuaje niko hapa?
Si nimeitwa na huyu.
Mnanichosha na drama.
Wewe ndio gift ama
Ai, gift gani?
Na kuna mgeni tena mwingine ndio huyu.
uh-uh.
Kuna ai, nani?
Sasa wewe umeniahidi vitu mingi alafu sasa hizi unaanza kusema eti hakuna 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 nini?
Si nilikwambia niko meeting na kuna vitu nashughulika.
Meeting gani? Meeting gani hapa?
Mtu amesimama huyu umuone.
Ama wewe ndio uko na yeye? Wewe ni nani kwanza?
Nini naendelea?
Na unasukuma nani?
Hello.
Halo, yes.
Wewe. Wewe ni nani?
Nini huyu nani?
Mbona huyu amekuja
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Ah, huyu nani?
kunivuruga.
Weka wache
Nini mbaya dad?
Huyu ni nani?
Huyu nani?
kaa.
Nauliza huyu ni nani?
Huyu nani?
Huyu ni nani?
Protect. Bro,
Huyu. Ama mlikuwa na
Nini?
unaweza keti hapa kidogo.
yeye?
Wewe kwanza umetoka wapi?
Huyu tulikuwa huyu hata simjui mimi.
Sijaongea naye. Bro, keti hapa kidogo
Huyu mimi simjui.
Who are you telling me to sit
tuongee.
Umetoka wapi?
down?
Okay, wewe ni nani?
Mimi simjui huyu.
This is my wife.
Eh, tena.
Ah, huyu ndo bwanangu. Wewe umetoka wapi?
Eh?
Ama wewe ndo unaniletea hizi mashida zote?
Mgani? Mgani?
Sasa pia mimi unataka kuniletea vita?
Umetoka Ah, unaniletea watu wawili hapa aje?
Mgani?
Huyu ndo bwanangu.
Ai, bwanako na uso unasema ni mzee wako na mimi unajua ni mtu, wewe ni bibi yangu.
Bwanako na umetoka kwangu.
Vitu ngapi umeniahidi alafu unaanza kusema eti hapa bwana eti huyu ndo mzee wangu.
Kumbe unakuwa na mzee na nimekuprovidea kila kitu.
Umetoka kwa nyumba, tumetoka kwa nyumba na wewe na umekuja huku unasema huyu ndio.
Eh? Ah, hapana, hapana.
Aki mtaniua na drama.
HK wewe ndo
Ai, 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 ai,
Huku ni wapi?
si ndio?
ai, ai, ai. Hapana.
Hapana nini?
Kila kitu nakuprovidea.
Hebu mkae chini kwanza
Oh, kwa hivyo hii
Bro, can
tuongee.
ndio meeting ulikuwa unaniambia uko
you explain to me?
Kaeni chini.
meeting.
Eh, nilikuwa meeting kidogo.
Meeting hii
Kaa chini tuongee.
Let
Nilikuwa meeting.
ndio meeting.
me explain first.
Nilikuwa meeting.
Eh,
Akikaa chini ako explainie.
Eh?
hebu mniambie.
Nilikuwa meeting.
Hebu ni explainie huyu ni nani
Hao wenye wanataka explanation, weka chini wasaidie.
Huyu ni bwanangu.
Mimi utanisaidia next time
na mimi
Wewe ni nani?
because
Wewe kazi yako ni gani?
Wacha, sio next time. Acha niwasikie kidogo. Nataka story yenye umeongea na huyo jamaa.
Na alafu hata nashindwa mbona unanifuatafuata?
Ningojee kwa gari nakuja.
lazima nikufuate because nimekuwa nikishuku hello sir,
Sawa? Let me listen to them.
Yes.
huyu ni nani kwako?
Huyu ni mke wangu wa pili.
Tangu lini?
Kitambo sasa ni miaka kama 8.
Oh, saizi unajua na ulikuwa unanikanakana hapa, si ndio?
Ah, unajua miaka 8 sasa hivi.
Miaka 8. Na kwa hiyo miaka 8 mmekaa na yeye how long? Hata mimi ni is my wife na sielewi aje hiyo miaka 8 na
Hey!
Ndio, sasa wewe unaniita your wife na umeshindwa.
amukai pamoja juu tunakaa na yeye, mnakaa pamoja na juu anakaa kwangu na unakaa kwangu, anatoka unatoka kwangu unakuja kwa huyu.
Nimemjengea nyumba. Nimemjengea nyumba. Nimemfanyia kila kitu. Eh.
Huyu ndio bwana wangu.
Nini endelea?
Wewe umeshindwa majukumu. Sasa nini ingine unanifuata fuata?
Juu mimi nimemjengea nyumba kubwa sana, 5 bedroom.
Kwani hapo penye anakaa ni nje? Penye unakaa ni nje.
Sijui mimi aliniambia, mimi sijui pe anakaa. Kama ameolewa na wewe.
Azi.
Na wewe ni nani? No.
Mimi ndo najua mimi nimeoa
No, kaa
You must explain.
yeye. Mimi
Kaa chini tuongee.
No, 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 no.
nimeoa yeye, I'm sure.
Explain.
Now, wacha niulize swali kidogo hapa. Sijui nakorogeka.
Nini?
Unaitwa nani? What's your name?
Mimi naitwa Nana.
Nana. Unaitwa nani, bro?
I'm Gerard.
Gerald.
Yeah.
What's your name?
Baraza.
Baraza. Baraza and Gerald. Do you both know Nana?
It's my wife.
She's your wife. Who is she to you?
Yeah, she's my wife. Second.
Your wife.
Yeah, my second wife.
Second wife.
Yeah.
8 years, ule mwingine 8 years.
Yeah, wote niliwapata the same.
Uko na mtoto na yeye?
Eh, niko na mtoto mmoja naye.
Uko na mtoto mmoja na yeye?
Yeah.
Uko na mtoto na yeye?
No.
Hamna mtoto.
No.
Umekuwa naye kwa muda gani?
Around 3 years.
3 years.
Yeah.
Kumaanisha wewe ndio ulichukua bibi ya mtu.
No.
Unaishi na yeye?
Yes.
How do you manage this?
In short, asubuhi ameniprepare nikienda kazi.
Na umefika aje hapa?
No, after work nimepaki gari yangu hapo penye nakaa kwa wasee, ndio nikamuona tu akipita na
Na ulikuwa wapi?
hakuniambia penye alikuwa anaenda, so na sikutarajia nitamkuta place kama hii, na I have ever siwezi expect nimuone huku na siwezi expect kabisa.
So wewe Huwa unamfuata kila mahali anaenda?
Ah, no, ni leo. So it's my wife.
Why today?
Because nilikuwa na gari, so ni lazima ningekuja ni pengine nijue kama ni shopping amekuja, nimchukue tuende na yeye kwa nyumba because it's my wife.
Okay.
Yes, na explain pengine alikuwa na shughuli gani na ametoka aje. Unajua hakuniambia sometimes, unajua mimi ndio mzee, lazima niambie leo, darling, alafu niko na shughuli fulani leo nafaa kwenda kufanya. So lakini nimemuona njia ingine yenye hata sikutarajia.
Nana, unamjua huyu Gerald?
Namjua.
Unamjua? Ni nani?
Alikuwa tu besti.
Best aje kukaa na mtu 3 years best ameniprepare asubuhi nikienda kazi.
Mnaishi naye kwa nyumba moja?
Yes.
Huyu mwanamke anaishi wapi?
Huyu nimemjengea nyumba yake side za Karen.
So anaishi huko?
Eh, huko ndio huwa nakutana na yeye anakaa huko.
Unakutananga na yeye huko?
Eh, hata mtoto wangu ako huko.
Mbona hamna mtoto na yeye 3 years?
Ana nguvu. So namuuliza maswali yenye hata unajua.
I have some medical I have some issues.
Anajua ana.
You have some issues.
Yeah, but I'm still undergoing medical. So naendelea hiyo kuona daktari, but I am expecting soon we shall have a kid with him because hiyo shida ni kama iko karibu kutatuliwa.
Inaenda ikiisha.
Yeah.
Nana, umesema hana nguvu.
Ana.
Na mbona ulimtafuta juu yeye ni wajuzi?
Yes, and why is he anakaa na mimi?
Mbona unakaa na yeye by the way?
Mbona yes, na mbona uko, can you explain?
Huyu alikuwa amenikosea. Sasa huyu akanitongoza, mimi nikaingia box. But nikajua hana nguvu za kiume na mi nikamwacha.
Aje hivyo haraka.
Nani alikuwa amekukosea Baraza?
Nilikuwa nimekosea?
Tulikuwa tumekosana kidogo. Juu alikuwa ameniahidi eti tunaenda majuu, akanikasirisha tena.
So that is the main point you unataka kutoka kwangu.
Alitaka kupeleka majuu.
That is the main point you are unaingililia, hautaki kukaa na mimi.
Sasa wewe vitu mingi hauna, huwezi nizalisha, huwezi nisaidia kitu yenye nahitaji. Sasa nini tena?
So shida ni nilimuexplainia niko na shida, but yes, alikubali na nikamwambia iko karibu nini kuisha already, ni kama imeisha kulingana na ile nimeambiwa na daktari.
Akakubali.
So mambo ingine mimi ananiambia ni kama ni kitu ingine.
Madam, nini unakosa kwa hiyo nyumba?
Nyumba gani?
Nikuulize tu, nyumba yangu, yangu.
Yako ama yake?
Nini unakosa?
Una venye unauliza vizuri. So wewe ni gold digger, eh?
Nini unakosa kwa hiyo nyumba? Si kila kitu nimekufanyia.
Bro, hakuna bibi hapo.
Na shida ni nini?
Tafuta bibi mwingine.
No.
Just look for another wife.
Shida ni nini?
But
Eh?
Mm?
Shida ni nini?
ameconsume my a lot of things from me.
Ni shetani huyu ndiye alinitongoza.
Kwa hivyo shetani ni huyu.
So
Eh?
you must explain, bro. Ndugu yangu, can you explain to me? Ni aje? Huyu ni bibi yangu, amekaa nikimlisha hizo siku zote akikaa kwangu.
So wacha nikuongeleshe. Wacha nikuongeleshe.
Huku unajua kama anakaa kwangu.
Wacha niongee. Huyu ni bibi yangu na tumeoana na yeye. Wewe umekutana naye miaka 3, mimi ni 8 years. Toka hapa, huyu ni bibi yangu. Sawa?
This my wife.
Toka hapa, sawa?
This my wife.
Bibi yangu, sawa?
This my wife.
Msipigane, msipigane.
Bibi yangu, Ni bibi yangu bwana.
This my wife.
Mbona
This my wife.
Msipigane.
Msipigane.
bibi yangu?
This my wife.
Eh?
Saidia microphone yangu wala Msipigane.
Nani huyu? Nani Nani huyu?
This is my wife.
Bro.
Can you
Kujeni hapa tuongee. You don't need to fight.
Mbona unacheza na huyu? Miaka 3. Na mimi ni miaka 8.
Hiyo muda yote kwa hiyo miaka 3 ulikuwa wapi akiwa amekaa kwangu?
Niko kazi.
Bro, nini inaendelea hapa tena?
Wewe sitaki ujinga. Unatokea wapi? Tokea wapi?
Ni aje HK?
Ni mimi nilimuita mjaribu kuongea.
Nani?
Ni brother yako, nataka muongee muelewane.
Mbona unaletea watu wote?
Can you come here and explain to me?
Nani hao?
Huyu ni
Nataka uongee na brother yako.
Bro, ni aje?
I want you guys to talk muelewane. Si vizuri mkipigana.
Hapana, hapana, hatuwezi Kama ni umekula.
Kwani unataka vita tena?
Hizi ndizo vitu umekuwa ukifanya.
Ni brother yako.
Umeleta nani huyu tena?
Muongee tu muelewane.
Pia wewe kazi yako ni kutoka tu kuja huku.
Bro.
Ni nini inaendelea hapa?
Haiwezi.
Eh?
Kila mtu akatiwe nyama yake ya kule nusu nusu kando kando.
Kwani nini inaendelea hapa HK?
No way. Moja.
No way.
Watu ni wengi hapa nini?
Mimi nimetaka uongee Nataka uongee na brother yako.
Kwani umenitia kesi nyingine tena?
Hatuwezi sikizana. Hatuwezi sikizana.
Huyu ni nani?
Mjaribu tu muelewane.
Huyu ni Niambie huyu ni nani?
Hatuwezi sikizana.
Tunasikizana nini na huyu?
Hii muda yote tumekaa na wewe.
You don't want peace. Nyinyi wote hamtaki muelewane.
Huyu hatuwezi elewana na yeye.
Kwa nini?
Hiyo haiwezi.
Gani? Hakuna vitu zako nimekula.
Kwani kukaa kwangu, kukaa kwangu,
Basi. Mambo yenu inaendelea.
Tulia.
Like you, like him,
kukaa kwangu.
Kuone tena bibi yako.
mnafanana.
Kwani amefanya nini huyu?
Si pia na mtu wake mwingine hapo.
Hiyo mara kwanza na mwisho.
Eh.
Sasa huyu ni bwana yake.
Kukulipa ni sawa na kulipa, lakini toka hapa. Hiyo miaka 3 no.
Pay me even with time na mpaka wakati hiyo miaka 3 yote utanilipa.
Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani wewe?
Bro.
Eh, bro. Wewe ni nani wewe? Unaleta drama hapa.
Msipigane, msipigane.
Unaleta drama gani hapa hivi? Eh?
Hapa. Mbona kuza brother?
Msipigane.
Toka hapa, toka hapa, enda.
Wewe na hata wewe ishia huko wewe. Unasikia?
Nini?
Eh?
Eh? Hebu acha bibi yangu. Achana bibi yangu. Achana eh.
Huyu si wachi.
Wewe ndio umeleta hizi mashida zote hapa.
Sasa mimi nimetokea wapi?
Turudi nyumbani. Huyu narudi na yeye kwa kesho.
Siendi.
Ah, enda, enda.
Hii inaenda kuua yeye.
Mnaenda kuoa yeye.
Inaenda kuua. Hiyo si wachi.
Mnaenda kuua nani?
Wote. Nitaanza na yeye.
Unataka kumuua?
Na HK huyu brother yangu ni mjinga kiasi gani wewe? Wewe ni mjinga kiasi gani wewe?
Nini tena?
Hebu suluhisha mashida zako.
Wewe na usiite bwanangu mjinga.
Wewe nani usiniguze wewe?
Wewe.
Huyu kwanza niache.
Wewe ishia bana.
Sasa nyinyi ngoja kidogo.
No.
Ngoja, mnapigania nini? Why are you fighting?
Story kuhusu sawa?
Kwa nini?
Mbona mnapigana?
Kwa nini?
Story kuhusu. Toka hapa.
Huyu ni aje anaongea kama mwanamke hapa. Eh? Wewe una base wewe. Hauna base wewe.
Ati hana base.
Hapo unasema nini wewe? Hauna base.
Hey, usimuue, usimuue.
Msimpige bro.
Bibi yangu si wachi.
Wewe achana naye.
Mwache.
Achana naye.
Huyu si wachi.
Achana naye.
Msipigane. Mwache tu bro.
Mwache, usimuue.
Mwache tuna amani.
Alishanibaya hii t-shirt.
Alishawahi kubuyia t-shirt.
Wewe. Chana bibi.
Eh? Bro ni nini wewe?
Mnataka kunyang'anyana huyu tena?
Achana nini bro? Tuheshimiane bro.
Yaani nyinyi
Excuse niite kwa hiyo. Wewe nini wewe? Wewe unaongea kama mwanamke unanishika. Eh?
We,
Unaongea kama mwanamke unanishika.
Na mimi ni kichwa ngumu. Ni bibi yangu.
So watauana juu yako.
Huyu unaenda na yeye.
Chana huyu mwanamke.
Brother yako anataka kuibia bibi.
Wewe tena
Huyu ndugu yako naye ni kitu ingine tu.
Huyu unaenda na yeye.
Anataka kutoroka nayo. Watu wangu, hii imekuwa mbaya. Guys, subscribe, like, comment and share. Watu wangu, hii mimi sioni kitu sema. Guys, this is too much. We can't continue like this. Subscribe, like, comment and share. Watu hapa wanataka kuibana. Tuonane next time watu wangu. Kesho.